Free advice for you. Take it or leave it, but mimi I've said what I've said. Kama unajua uko Gulf na unajua uko kwa kazi ambayo at least inakuwezesha kulipa bili zako hapa na kule every month bila delay, bila stress, hata kama you don't save much, but at least watu wa kwenu, watu wa siblings zako wanasoma, nyumba imelipwa, madhe yako sawa, fadhi yako sawa, tulia kwa hiyo job. Hiyo ndio kinitambia, tulia kwa hii job. Hizi pressure za kuambiwa ati kuja Europe, kuja Luxembourg, sijui kuja huku Canada, unless you are blind, too. Unless you are blind, you don't see what's happening in Europe, in USA. That's wewe ndo utaanza kushikwa na hiyo joto ya oh, nataka kwenda Europe, nataka kwenda Europe. Guys, unataka kwenda wapi pale utakikani? Hmm? Citizens wa Europe, UK huko France, wapi US, wana demonstrate kila siku, hawataki immigrants. Saizi immigrants ukishikwa saizi kudeportiwa. Last week I have a friend mwenye amekuwa USA for almost I think 7 8 years. Alienda huko hata before sisi tukuje Dubai. Imagine this guy being in USA for all that time. Ameshikwa, amekaa tu like 2 3 weeks na amedeportiwa home. Ana anything hauna, kwa sababu kule ndio upate papers nowadays, na walishatoa siku hizi nowadays, hati sijui ukizaa huko hati mtoto anakuwa citizen wa huko ng'o sahau. Hati sijui ukipata chali sijui ni mzungu, hati saizi hati unafikiria hata ukimshikia mimba hati automatically utapatiwa citizenship ya huko ng'o sahau. Watoto wanabaki huko, wewe utajipanga, wewe utajipanga. Yeah. Saa hizi hata wase ambao walienda kwa student visa, saa hizi huwezi geuza upatiwe citizenship. Maliza kusoma, exit, enda kwenu, tafuta kazi, wakikuita sasa rudi sasa na employment visa. Kama saa hizi wameweka kuwa for any company in USA ndio ikuandike wewe safara, lazima ulipe $100,000. $100,000 hiyo ni 14 15 million Kenya shillings. Wewe mwenyewe ni safara, unataka kwenda kutafuta kazi. Gava inataka ulipe kwanza 14 15 million kwanza ndio uandikwe na kampuni yote. Na kumbuka is renewable every year. Madam, mwanaume, tuliza matako pale huko, fanya tu kazi yako vizuri, jipange vizuri. It doesn't matter where you are, utaomoka kama wewe ni wa kuomoka. Kama wewe ni failure, pia utafail tu. Na tuzidi kutusiwa na huyu microblading, huyu shenzi type ya mtu. You know? So tulia pale ambao huko, usishikwe na mapresha za hizi maagent ati kuja tutakupeleka sijui wapi. Unauliza hawa watu hii Europe ambao mnashinda mnaimba mtaka kunipeleka, naenda kufanya nini huko to be precise, kwa sababu saa hizi hawataki small laborers. Europe saa hizi hawataki watu ambao wanafanya hizi kazi ndogo ndogo, sijui za caretaking, sijui kuchukua caretaker za wazee, sijui kufanya, hawataki. Wanataka hizo jobs zibaki za watu wao. Wewe ukienda huko unaenda na degree zako kama expatriate, yani wewe unaenda kama engineer, kama hizo ndo vitu ambao wanataka saizi. Hawataki watu sijui wewe unaenda huko kama security, sijui unaenda huko kama mtu wa kuosha mashosho, sijui unaenda huko kama mtu hizo saizi hawataki. I have an aunt, my very lovely beautiful aunt, ameenda German saizi, I think it's 3 4 months, 3 4 months sasa aende German, ako kwa shelter mpaka leo. Watu ambao kwa German watakwambia hapa she's still in shelter, hajatolewa huko, hakuna mtu ambaye amekuja kumchukua hati apeleke kazi, na she is not that old. She's I think 30 something almost, hajafika hata 40. Now you can imagine if this kind of a person mwenye ashaenda German trip kadhaa, alienda tu kuvisit kwa sababu ako na familia yake na watu wake ako huko, so akaamua acha pia mimi ni relocate niende nifanye kazi huko. Hakuna job. Fu. Mtu asikudanganye. Unaona hii 100K yako unapata huku, hii 150K yako, value that money. Hiyo money utatoka huku ujipeleke pahali already umeshaji step back miaka zingine 3, ndio uende kule, ndio sasa watu ustabilize kidogo, ndio uanze kazi hizi mavibarua hizi za kufanya kazi tatu nne, ndio hati at least uweze kulipa rent. Hizo ni miaka ngapi? 3 umewaste tayari. Hizo miaka 3, niambie mtu ambaye ako huku Gulf analipwa mshahara ya 100K ama 150K amejiendeleza aje? Wewe ukiwa bado ndo unatafuta kazi, unahangaika left right and center ukikimbia mapolisi na makara wa immigration. So before you make that stupid decision ya kufuata pressure ya watu hapa social media, ati wakwambia ati oh, sijui agent so and so inapeleka watu Europe, hata mimi niko next, hata mimi I'll clap for, una clap ya blessings zenye unaenda kuteseka huko mpaka hata simu peke yake uweze nunua hata smartphone. Kuna watu waliendanga huko hata credit peke yake mjamaa anakwambia mazee, si unitupie hata na Sendwave mazee, hata 100 tu ya huko nitashukuru. Hawana, unaenda place ambayo huwezi tembea in peace, place kama USA lazima ukuwe na gun kwa sababu unaweza shutiwa tu anywhere anyhow. Unaenda place kama Paris yenye huwezi vaa hata chain fake kwa barabara ya huko London.
Utasnachiwa. Hata mnasema Nairobi kuna mzee, Nairobi hakuna wezi, kule ndo kuna wezi sasa, kwa sababu kule kuna majunkie, watu wamevuta makunywa madrugs, wamejidunga mpaka wako tu kwa street wamekatuka kama mazumbi. Yule wale watu watakai kuona anything inaitwa simu, chain, pete, they will steal from you at a gun point. Watakushikia kisu wakuibie. Mnafikiria ati Nairobi ni mbaya? Wait until you go to Europe. Ask the ones who are there. Watakwambia saizi wazungu wanakimbia Europe wanarudi Africa. Yeah? Wanarudi, anasema afadhali ile Africa kutesekea huko, ataka atapata kazi ambayo at least watoto waenda shule, anaweza lipa rent, ako much safer na hizo ametolewa kwa hizo burden za matax pia karibu zote kushinda kwao. Ask yourself why wazungu wamejaa huku Gulf. Kwa nini Saudi siku hizi wazungu wanaenda huko kama kitu kingine? Sababu hiyo ndio the new land opportunity. Wewe ndio huyu unataka kwenda kwao ukaomoke kwao. My dear, think twice. Usipumbazwe na ama agent wanachukuanga picha ya mtu mmoja wanapiga nao picha watu watano, kisha wanakupostia ati huyu ameenda, the same person ameenda Luxembourg, the same person ameenda Canada, the same person ameenda German, the same person sijui amepelekwa Poland. Ni hoodie tu anachangingi yenye iko na tag ya nani na name tag ya kampuni different. So mwenye masikio asikie, mwenye ambao hana masikio pia sisi tutakushikaa tu hapo kuambia pole. Ukituambia tunitumie pia tunakwambia sina.